Alafu leo sasa nataka nikutengenezee chakula kizuri ambacho nakipenda. Maanake mimi baadaye nitatoka kwenda kuangalia nguo ya kuvaa kwenye ndoa yangu.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito, nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Aya, sawa.
Haya mapenzi sio ya kawaida, lazima kuna kitu anakitaka.
Mama, kuna kitu napaswa nikwambie, japokuwa mpaka sasa sielewi itakuwaje.
Sasa useme hicho kitu ni nini?
Ni kuhusu baba.
Kama ni kuhusu habari za baba yako, naomba utoke hapa. Sitaki kusikia kitu chochote. Umenielewa?
Hujaelewa nataka kuongea nini mama? Hebu nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini wakati unataka kuongea vitu ambavyo nimeshakataa kuvisikia?
Sasa wewe umeshajua nataka kuambia nini?
Haya, sema nikusikilize hicho kitu unataka kusema.
Yule mwanamke wa Harakei ambaye sijui ulimtafutia, yule ni ndugu yangu.
He? Ndugu yako? Kivipi?
Baba alinitambulisha. Yule ni mtoto wa mama mwingine ambaye alizaa naye.
He? Ina maana kumbe Mama Aisha alizaa na Dr. Boniface?
Habari ndo hiyo sasa. Na mwanao ndo kashapenda hapo.
Haya kweli maajabu.
Hapo ufanye umwambie mwanao sasa. Mimi siwezi kumwambia.
Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba. Siri, siri, siri ya huba.
Sasa mimi natangulia, utanikuta.
Sawa, ila mimi nitachelewa, maana nataka nipitie hospitali toka jana sipo sawa.
Sawa, lakini mami pia huwa unakunywa maji mengi basi.
Kwani unajua maji mengi ndio tiba baba? Nataka niende nikajue nini kinanisumbua.
Sawa, ukirudi utaniambia. Mimi ngoja niende nikashughulikie oda za watu.
Sawa, ila nitamani tungeenda wote.
Usijali mami, kama nitahitajika utanipigia simu na mimi nitakuja. Sawa?
Sawa kipenzi, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Ah, bye.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Baba yako nampigia simu yake haipatikani. Sijui ameiweka wapi. Au wewe umeshaongea naye?
Mimi hata sijui chochote mama, na wala sijaongea naye.
Sasa mimi kuna kitu kidogo tu nilitaka nimuulize. Sijui yukoje huyu mzee huyu.
Alafu mama, naomba baadaye nitoke kidogo.
Utoke uende wapi? Wakati leo shangazi zako wako njiani wanakuja.
Sasa shangazi unakuja kufanya nini? Na wakati nyewe mlisema ndoa yenyewe ni asili. Au watu wote wa nini?
Wako wawili tu, wala sio wengi.
Sawa, natoka lakini baadaye nitawahi kurudi.
Aisha, naomba usiniumize kichwa changu, sawa? Sitaki utoke kwenda popote. Naomba ukae hapa hapa. Subiri swala lako liishe. Kesho ufunge ndoa, uende kwa mwanaume wako huko. Sasa unaweza ukazulula ukiwa huko huko. Tumeelewana?
Mwanaume mwenyewe simpendi.
Akisha kuoa utampenda tu.
Umeona sasa, mimi sijambishia sana. Nilichokifanya nimechukua maelekezo yake, halafu nikampatia dereva amepeleka mzigo.
Huyo dereva unamwamini kweli?
Ah, namwamini, sidhani kama anaweza kufanya uchakachuaji.
Basi sawa. Sasa kuna kitu kingine nataka nikwambie, lakini kitu kinahitaji uwe na kifua kidogo.
Kitu gani tena?
Hii kitu hata mimi kinanichanganya sana, kwa sababu Benson kesho anaenda kumwoa Aisha. Wakati huo huo bosi wako naye amemvalisha pete Aisha, na kwa bahati nzuri pia wewe mwenyewe umeiona. Sasa sijui kitenda kutokea nini.
Ina maana nataka kusema kwamba Benson naye ameshatoa mahari?
Tena ametoa milioni 20 za Kitanzania.
Eh?
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu walioshiriki kuipeleka.
Kwa hiyo sasa hapo ese.
Ila wewe tulia, kwa sababu tumebakisha masaa machache sana kufika kesho. Tutajua kila kitu kinachoendelea.
Sawa.
Hello boss. Salama boss, shikamoo. Ah, nimetoka mara moja, nimekuja kuchukua chakula. Ah, sawa, dakika 5 nitakuwa hapo. Oh, sasa tuwasiliane baadaye. Mimi bosi ananihitaji ofisini sasa hivi.
Sawa, ngoja mimi niende nikapumzisha akili yangu kwanza. Maana naona siko sawa yani.
Ila usiwaze sana, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, ngoja nikatulize kichwa kwanza.
Poa.
Sawa.
Sana mwanangu. Nimekupigia sana simu hukupokea.
Sorry mwanangu, unajua nilipitiwa usingizi alafu jana nilikuwa na mawazo sana, nimechelewa kulala. Yaani nimekuja kulala saa 11.
Umechelewa sana. Sisi hapa tushamaliza kufungishwa ndoa. Hapa tunaelekea nyumbani kwa kina Aisha kumchukua mwali. Fanya uje chapu.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Ukiniuliza mimi mama, ukweli sijui. Kwa sababu tulishamwambia muda mrefu sana, lakini akawa mbishi.
Sasa huyo ni kaka yako, ulitakiwa usimame katika upande wa kumtetea.
Tumeshachelewa mama. Mwache akajionee mwenyewe ili aamini maneno tuliyokuwa tunamwambia.
Kwa hiyo wewe wala humuonee ndugu yako huruma.
Nimuonee huruma mara ngapi mama? Mwache aone ili ajifunze.
Hii taarifa najua itakuumiza sana. Nakupenda sana Rk, ila naona Mungu hakupanga tuishi pamoja. Naomba unisamehe sana. Leo ni siku yangu ya ndoa. Bosi wako ananioa.
Oh, maumivu yangu, yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia panda. Batili, batili, sijui nife ubaki na furaha. Nimejaribu kukupa nafasi bila aibu ukaifuta, si ndio wewe
Unapaswa nionee huruma.
niacha, si ndio wewe ulisema utoniacha, si ndio wewe ulisema huwezi ishi bila mimi. Ziko wapi ahadi Matumaini kwangu, love is pain again and again. Nina siri ya huba inanishinda kuificha.
Hiyo pete ni ya nini?
Hii ni pete ya uchumba tu.
Kwa hiyo kuna mtu kashakuchumbia na umeshavaa pete yake?
Hapana, ni pete ya uchumba, lakini nimeivaa kama urembo.
Sina pesa ya kutoa kwa ajili ya kukuoa. Na kama kuna kitu chochote kitatokea kati yetu, basi naomba ujue tu kwamba nakupenda sana.